Tutakuja kuonana mtaani. Sababu naweza nikafanya fujo hapa mwisho siku nitia mwenyekiti ukasema nimekuibia.
Hivi mume wangu Tausi huyu akauze vitumbua.
Nataka uwe udugu wako.
Yaani kesi unataka kunipa mimi hata ya ubakaji ndogo.
Kwani wewe nchi gani? Mbona sikuelewi?
Sasa hizo tabia zako mbovu unazotaka kumfundisha ukome nakwambia.
Kuna mabinti kama yeye wanatembea na madumu ya juisi, wanatembeza mtaani.
Subiri nikuoneshe.
Usinipande kichwani we mtoto. Usijitie na wazimu wa ukubwani wewe. Unayeniona hapa kitovu changu kimekatikia milembe. Umeondoka na nguo hii?
Mke wa
Eti sasa mpandefu. Kumbe ndio maana umeona Ibra na sasa mpandefu kamng'ang'ania, si ndio?
Haiwezekani mimi hapa nakimbia hivi. Wewe.
Hakuna mama yako, baba yako, mjomba wako wala nani alishakuwa mganga. Haya, wewe na uganga huo vipi? Imekuwaje?
Huku bwana mimi naenda kama mganga. Mganga mablichi.
Ana nini? Sijui kuna wadudu hapa.
Mwamshe baba.
Jamani familia.
Huna kazi ya kufanya, huna kazi ya kufanya. Nyumbani kwangu sitaki mtu, ondokeni.
Kisome bwana. Ina maana hujui kama umetembea na mwanao leo?
Kwa leo unaenda shule bila begi?
Mungu wangu.
Nakuomba please twende tukaongelee chumbani. Sikiza nikwambie.
Kwa sababu hali hapa dada inanishinda.
Kula mali ya yatima ni dhambi kubwa sana.
Naishi tu natangatanga tu na roba langu, nauza, napata chochote kitu nakula.
Pole.
Yaani mimi baba na mama wananilazimisha mimi niende shule, tena mimi shimwambia mama shule, mimi sitaki shule, sielewi shule.
Yaani kiufupi sio hadhi tu, maana hata pesa ya kuwa na mimi huna.
Mungu ana maajabu yake. Wanaotaka ndoa hawazipati ndoa, wasiotaka ndoa wanazipata ndoa.
Alafu nitaka nishangae. Wewe mganga gani na mabishi hayo?
Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya. Ushirikina, udangaji, sifa zake